Shalom, shalom Kenyans, and praise the name of the living God. Karibu sana, Mungu wa uzima akubariki. Asante kwa sababu ya wale wote ambao mnanifuatilia kwa YouTube na pia na wale wote ambao mmesubscribe, mmecomment na kulike na kushare na marafiki, kuwagawia ili wapate habari zinazoendelea katika dunia. God bless you so much. Kumbuka nimekupatia namba yangu sio tu kwa sababu ya maombi, lakini kwa sababu ya nyingine ni kwamba kama yale niliyoyasema hayatatokea, nipigie simu niulize, nabii kuliendaje? Hapa ulisema hivi na haikutokea. Ndio maana nimepeana namba yangu kwa wazi. Mungu awabariki sana wote ambao mumenitembelea hapa Kangundo Town for deliverance and healing and prophecy. God bless you so much. Niseme tena karibuni tena, na wale ambao mnakuja mmekaribishwa in Jesus mighty name. Lingine niseme kwamba Mungu akufanikishe kwa wepesi, ufanikiwe sana na unawiri sana in Jesus mighty name. Siwaombei tu watu wa dini moja, hapana, watu wa dini zote, kwa sababu watu wote ni wa Mungu. Kinachowagawanya watu ni tabaka mbalimbali na dini na siasa. Mimi sio wa chama chochote, chama hiki ama chama, hapana. Lakini nawaombea wote, Wakenya wote, na sio tu wa Kenya, nimewaombea wa Rwanda, wa Uganda, yaani watu dunia karibu mzima. Kwa hiyo hamna ubaguzi. Kwa wale mna maswali kwamba kuna wale mmeniuliza kwamba Apostle, unaweza muombea Muislamu. Mimi ni Muislamu, lakini nimemuombea. Mimi sibagui watu, watu wote ni watoto wa Mungu. Asante sana. Naamini wale nimewaombea mmepata testimony ya haraka. Kama umenipigia simu na haujanipata na imekuwa ngumu kunifikia, mimi niko simple sana, napokea simu za watu. Keep on trying, keep on calling, nitapokea simu yako bila mashaka, nitapokea simu yako bila shaka yoyote. God bless you so much. Nafurahia wakati tunaomba mnapata muujiza wa haraka, instant miracle. Mnapata muujiza wa haraka. Kwa mfano, wale nimeombea miguu imefura, nimepata testimony kadhaa. Mungu awabariki sana. Wale mgongo ilikuwa inawauma, nimepata testimony kadhaa. Mungu awabariki sana kwamba it's over na mmepona kabisa. Wale wa operation, nyuzi imeanza kukauka na kidonda imeanza kukauka. God bless you. Wale wa cancer, mmenipatia testimony that since we pray mambo yamekuwa sawa. Mungu akubariki sana. Mungu aendelee kukuponya sana. Wale mlikuwa mnaota ndoto mbaya, mnanyongwa usiku, tumeomba na sasa mnyongwi. Mmeniambia sasa mnyongwi, na mshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Asante pia kwa sababu ya wale ambao mna support huduma hii kwa dhabihu na zaka na sadaka zenu. Kutoa ni moyo, na wote wafanyao hivyo Mungu atawalipeni. Mungu wa uzima awabariki sana. Sasa leo nazungumza mambo yajayo kuhusiana na media houses za Kenya. Nimewaona wafanyakazi wakiacha kazi, na sio kupenda kwao, ila wamelazimika. Wadosi wa kampuni hizo za media watawasii warejee, lakini kwa misukosuko na kusongwa sana kwa media na serikali, wengi itabidi waache kazi, na media zile zilikuwa top nimeziona zikienda chini, zikigo down, zikienda chini. Media houses zinakwenda zingine kuinuka juu na zingine nimeona zikipishana, nimeziona kabisa zinapishana, Zile zilikuwa juu top zinateremka na zile zilikuwa chini zikipanda juu. I don't know why, lakini nimeona media zikipata challenge sana kwa serikali, challenge sana kwa serikali ijayo. Kwa serikali ijayo ikipata challenge sana, ikinyimwa stakabadhi, vibali vya utendakazi. Sio media zote lakini kadhaa kadhaa media houses. Kwa hiyo haya yaweke makini tena manani, maana yatakuja kutokea. Nimeona media houses wakipitia challenges sana kutokana na serikali ijayo. Media houses wakiwa na challenge, media houses, vyombo vya habari, maruninga, maredio, kwa ujumla vyombo vya habari vikipata challenge sana kwa serikali. I wish ujumbe huu ungewafikia watu wa media wote ili wamuombe Mungu kwa sababu ya kazi zao, kwa sababu kazi hizi ni kazi ambazo zimewakimu kimaisha, zimesaidia watu na zimetetea haki, kwa kupeperusha matangazo mbalimbali, zimesababisha viongozi kufuatilia mambo hayo yanayotangazwa kwamba kunaendelea, ni nini kinachoendelea. Kwa maana moja ama nyingine, media houses imekuwa faida kwa taifa. Media houses imekuwa faida kwa taifa, lakini baadaye nimeona media houses zikipata challenges kutoka kwa serikali. Media houses zikipata challenges, changamoto kutoka kwa serikali, kubaniwa, kunyimwa stakabadhi hizi, stakabadhi hizi, stakabadhi. Sio kitu kizuri nilichokiona, sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri nilichokiona, lakini yote 9 10 tuiombee nchi ya Kenya iwe na amani. Video ambayo inakuja itatoa kila kitu. Keep on following, make sure ume subscribe, ume like na ume comment, ili after election tuwe hapa na wewe pamoja. In Jesus mighty name. Remember very well kwamba kutakuwa na tensions, lakini maangamivu yale yalishuhudiwa 2007, 2008 hayatashuhudiwa kwa uchaguzi huu ambao unakuja. Ndio kuna uwezekano sana, lakini uwezekano huo unazuiliwa na Mungu. Uwezekano huo unazuiliwa na Mungu kwa sababu Mungu ameingililia, mkono wa Mungu umeingililia kati uchaguzi huu. Lakini media houses waombe sana, sababu wamesoma maripota wetu, lakini media houses watapata challenge sana kwa serikali. Challenge kubwa. Challenge kubwa mno. Nimeona media zingine zikishuka chini zilizokuwa juu na zingine zikipanda juu. Kuna media houses zingine hazijulikani na Wakenya, lakini taa yao itang'aa, itapanda juu sana, itang'aa sana. Taa yao itang'aa sana. Their star will shine. Kuna media houses za kiwango ya chini sana zinakwenda kuinuka juu, na zile zilikuwa juu zinakwenda kushuka chini. Nambari hizi unazoziona ni nambari zangu, ukipiga moja kwa moja utanipata. Angalia namba hizi. Tumia namba hizo kwa maombi na maombezi, usikosee digit hata moja. Na pia tuombe.
Tuombe na wewe. Na wale mngependa kuja, basi fanya mawasiliano ili tuweze kusolve hiyo makesi. Mnataka kuuza ardhi na ardhi haiuziki. Mtu anakuja anaangalia anasema ni nzuri, lakini anaenda akiendaga. Ama ardhi tangu mwanze kuuza iko na mzozo. Nipigie simu tuweze kuombea masuala hayo. Unaye shida ya ngozi ya muwasho, kuna vichomi vitu inakudungadunga mwili mzima, hauna amani, high blood pressure imekupata, don't worry, usiogope, Mungu anaweza. Just call me for prayers na najua Mungu atatenda. Mungu wa uzima akubariki. Mungu aibariki Kenya. Mungu aipe Kenya amani. In Jesus name. Shalom, tutashinda.